Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma ba'du, amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wake Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kwa kiasi cha wiki mbili tatu hatukuwa hewani kwa sababu ya afya haikuwa nzuri. Kipindi hichi ilikuwa homa zimeingia sana, na hata hivyo bado kidogo, lakini sasa hivi kidogo alhamdulillah. Alhamdulillah, ukipata kidogo basi ushukuru. Nimekuja na vidonda donda vyangu katika mdomo, katika pua humu, lakini sihaba alhamdulillah. Kwa hiyo hilyatul iman, pambo la imani. Wa hadha unwanuna, na hii ndiyo itakayokuwa unwani yetu. Maa darsina al-yawm, pamoja na darsa yetu ya siku ya leo, tukiwa bado tunaishi na alamatu husni al-khatima, alama za uzuri wa mwisho, na tukiwa bado tungali tunaishi na arabia, alama ya nne ya uzuri wa mwisho, nayo ni al-istishhadu fi sahati al-qital, kuuawa shahidi mtu au kuuliwa akiwa shahidi mtu katika battleground au battlefield, uwanja mapambano au medani ya vita. Wa fi dhalika hadithun, na tukasema kwamba katika jambo hili kuna hadithi nyingi, lakini tukataja hadithi ya mwanzo, hadithi ambayo inasema lishahidi inda Allahi sittu khisalin, kwa shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuna mambo sita anayoyapata. Tukasema tuyataje mambo sita yale, kisha baadaye tuwe tunaishi katika jambo moja baada jingine ili tupate faida zaidi na zaidi. Leo insha Allah tunaishi katika jambo linalosema wayuhalla hilyatal iman, na hupambwa shahidi kwa pambo la imani. Kabla ya kuendelea mbele, tujiulize suala, ma maana hilya? Ni nini maana ya neno hilya? Hilyatu maanahu zinatun, neno hilya maana yake ni zinatun, yani pambo au urembo, ornament. Ornament ni thing used to make something look more attractive, ni kitu au ni chombo au ni jambo la kufanya kitu chingine look more attractive, kionekane cha kuvutia mno. Kama ni kile kama ule urembo ni wa kupaka, basi kile utakachokipaka kitaonekana kirembo mno, cha kuvutia mno kitaonekana. Yani pambo au urembo, ndio maana neno hilya. Wama maana al-iman, na ni nini maana ya neno iman? Al-imanu maanahu, neno imani maana yake ni faith and trust in Allah, ni mtu kuwa na imani complete and trust in Allah, na mtu kuwa na imani thabit kwa Mwenyezi Mungu. Kama hii tafsiri ya Kiingereza haikutoshi, basi ya Kiarabu iko hapa ya maana neno iman. Ma maana al-iman bil Ingliji, nini maana neno imani kwa lugha ya Kiarabu? Sasa sorry, tulikuwa tumeangalia kwa lugha ya Kiingereza, sasa kwa Kiarabu maana yake i'tiqadu billahi wa rasulihi wa wahyihi, ni mtu kuwa na imani complete, imani kamil ndani ya moyo wake, billahi, kuanzia kwa Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na kwa mtume wake, wa wahyihi, na mpaka kwa wahyi wake Mwenyezi Mungu alompa mtume wake. Hii ndo maana neno iman.
Kwa hiyo mtu ili aonekane more attractive, wa kuvutia mno, wa kuvutia sana, basi ajipambe mwenyewe kwa pambo la iman. Shahidi yeye hupambwa kwa sababu hawezi tena kujipamba mwenyewe. Lakini wewe madhali uko hai bado, basi jipambe mwenyewe kwa pambo la iman. Ukishapewa neema moja na Mwenyezi Mungu, basi chingine kinachofuata ni iman. Ukishakuwa umevaa jinzi lako zuri au pentagoni yako nzuri au fulana yako nzuri au shati lako zuri au umevaa baibui lako na shungi lako zuri, kinachofuata sasa ni iman. Ukishavaa kanzu yako nzuri nyeupe kama hii yangu na kofia lako kubwa zuri kama hili langu, basi kinachofuata sasa ni iman. Unapendeza sana mtu ukishavaa kanzu, angalia kanzu nyeupe na kofia, unapendeza sana mtu. Lakini isiwe na kanzu tu na kofia, kinachofuata sasa ni iman. Isije kwa joho kubwa tu na kilemba kikubwa tu mtu, kitakachofuata sasa ni iman. Hapa mtu ndio utaonekana more attractive, wa kuvutia mno, utavutia sana mtu, utapendeza sana mtu. Yeye nani? Shahidi anapambwa kwa sababu hawezi tena kujipamba mwenyewe. Wa fi tanzili al-azizi, na katika uteremsho mtukufu yani Qur'ani al-Karim imekuja neno hili katika Suratu Rum aya nambari 55 mpaka aya nambari 57, pale Mwenyezi Mungu anaposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a, na siku itakaposimama saa ya Kiyama, kwa kishindo watakachokisikia waovu, kwa kuthibitisha kesi yao, yuqsimu almujrimuna, basi wataapa hivi hivi waovu, wallahi ma labithu ghaira saa, hawakukaa wao isipokuwa saa moja tu duniani, yani dakika 60. Kesi yao ni nini? Ati kesi yao ni kwamba hawakukaa duniani isipokuwa saa moja. Wallahi hatukukaa sisi isipokuwa saa moja. Wamejikaza. Upumbavu mtupu huu. Unapata nafasi mtu kama hii wakati wa kufufuliwa viumbe, muda si mrefu midomo ya watu itafumbwa, watu wazungumze kwa viungo, watu watazungumza kwa pua, watu watazungumza kwa masikio, watu watazungumza kwa macho, mikono, midomo, ngozi itazungumza. Umepata muda huu viumbe wanafuliwa, badili ya kutafuta kesi ya maana ukawasilisha wakati ule, labda pale ukaomba radhi wakati ule, Mwenyezi Mungu nisamehe na hivi na hivi, unaleta kesi iliyokuwa haina maana, ati wallahi hatukukaa sisi duniani isipokuwa saa moja. Ikusaidie nini wewe kesi hii hapo? Unawasilisha kesi kama hii iliyokuwa kesi ya kipumbavu hii, kesi haina maana hii. Muda mali, muda ni dhahabu, muda ni goldi, dhahabu. Ushapata muda huo hapo, bado muda mdogo tu, baada muda mdogo tu midomo itafumbwa. Unapata nafasi ya kuutumia mdomo wako, unaotumia vibaya, ikusaidie nini wewe? Haya basi, hujakaa wewe isipokuwa saa moja. Wa yauma yuqsimu wa yauma taqumu saatu, si wa yauma taqumu saatu, na siku itakaposimama saa kiyama, kwa kishindo atakachokisikia waovu, basi kwa kuthibitisha kesi yao. Kesi yao nini? Ati hii hawakukaa duniani isipokuwa saa moja. Ndo kesi kweli hii? Umepata muda wewe kuutumia, hii ndo kesi kweli ya kuitumia, ya kuiwasilisha wakati ule pale. Umepata muda kuwasilisha, kutumia mdomo unatumia vibaya. Ma labithu ghaira saa, kesi yao hawakukaa wao, hawakuishi duniani isipokuwa saa moja. Upumbavu tu. Ma labithu ghaira saa, yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa kadhalika kanu yufakuna. Mwenyezi Mungu anasema namna kama hivyo wanavyodanganya ya kwamba hawakukaa wao duniani isipokuwa saa moja. Kanu yufakuna, ndo hivyo hivyo walivyokuwa wakidanganywa na wakilazimishwa kuiacha haki, hivyo hivyo ndivyo walivyokuwa wakipotolewa. Na kupotolewa kwenyewe wao wanajua kabisa hii ndo haki, Na wale wanaowalazimisha kuiacha haki wanajua hii ndo haki, basi wanawalazimisha kwamba waache hii haki waende kwenye batil. Wao wanajua kama hii ni batil, na wale wanaowalazimisha wanajua kama hii ni batil, basi wanalazimisha waiache haki waende kwenye batil. Namna kama hivyo, inakuwaje wewe umekaa muda wote uliokaa duniani, kesho unakwenda kusema kukaa isipokuwa saa moja? Unadanganya. Unadanganya kitu gani? Ikusaidie nini wewe? Unadanganya? Unadanganya nini? Ikusaidie nini wewe? Ikusaidie nini? Kadhalika kanu yufakuna, kadhalika kanu yufakuna, namna kama hivyo wanavyodanganya kwamba hakukaa isipokuwa saa moja, basi hivi hivi ndivyo walivyokuwa wakipotolewa duniani, wakilazimishwa kuacha haki kwenye batil. Namna ndo hivi hivi, hakuna vingine. Waqala alladhina utul ilma wal iman, na hapo watasema wale ambao wamepewa ilmu na iman. Umeona hii? Baada Mwenyezi Mungu akishakupa neema moja, kinachofuata sasa ni iman. Tumesema kule nyuma, sio kanzu kubwa tu na kofia kubwa, kitakachofuata sasa ni iman. Imani. Ukishapewa ilmu ndogo kama hii yangu mimi, basi kitakachofuata sasa hapa ni iman. Hapa sasa kifuata kitu gani? Iman. Imani ndio inatakiwa sasa hivi hapa. Iman. Waqala alladhina utul ilma wal iman, na watasema wale ambao wamepewa ilmu na Mwenyezi Mungu na iman, na wakapewa imani baada ya kupewa ilmu, kuwaambia wale ambao wanadanganya ati hakukaa isipokuwa saa moja duniani, watasema nyie mnasema kitu gani? Ati nini? Hamkukaa duniani isipokuwa saa moja? Mnasema uongo hivi hivi, mnadanganya, mnazusha nyinyi kitu gani? Mnadanganya nyinyi, hamkukaa nyinyi isipokuwa saa moja. Acheni kusema uongo nyinyi, nyinyi hamkukaa isipokuwa saa moja nyinyi. Laqad labithtum fi kitabillahi ila yaumil ba'th, kwa hakika mmekaa nyinyi au mmeishi nyinyi fi kitabillahi, katika amri ya Mwenyezi Mungu au katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, ila yaumil ba'thi, mpaka siku ya kufufuliwa viumbe, ndo mlivyoishi nyinyi, na sio siku moja au sio saa moja. Na kama tafsiri hii ya Kiswahili haijakutosha, basi ninayo hapa tafsiri ya Kiingereza ya maana ya laqad labithtum fi kitabillahi ila yaumil ba'th. Laqad labithtum fi kitabillahi ila yaumil ba'th. Indeed, you have stayed according to the decree of Allah. Kwa hakika you have stayed, mmeishi nyinyi au mmekaa nyinyi, according to the decree of Allah, kwa kulingana na amri ya Mwenyezi Mungu, ila yaumil ba'th, mpaka siku ya kufufuliwa viumbe kutoka kwenye makaburi yao. Fahadha yaumul ba'thi, basi hii leo ndio siku ya kufufuliwa viumbe. Walakinnakum kuntum la ta'lamuna, walakinnakum, lakini nyinyi, kuntum, mlikuwa, la ta'lamuna, hamjui kitu maskini. Fayaumaidhin, basi siku ya leo hii, la yanfa'u alladhina dhalamu ma'dhiratuhum, haitofaa kitu alladhina dhalamu, kwa wale waliodhulumu nafsi zao wenyewe, ma'dhiratuhum, nyudhuru zao hazitofaa kitu siku ya leo. Hapa no excuse, hakuna msamaha, hapana sababu atakayoitoa mtu akasikilizwa leo kwamba labda mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, wala hakuna maelezo atakayotoa mtu akasikilizwa leo kwamba mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Wala hum yustatabuna, na wala wao haitapokelewa toba zao kwa wakati huu wa leo, siku ya leo. Kwa hiyo mtu akishapewa neema moja, kitakachofuata ni kwamba ajipambe kwa pambo la iman. Tumesema yule shahidi yeye hawezi kujipamba kwa pambo la imani kwa sababu kishakufa. Wewe ulo hai kwa sasa hivi ujipambe mwenyewe kwa pambo la iman. Wa yuhalla hilyata al-iman, na hupambwa shahidi kwa pambo la iman. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajue zaidi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rabbal alamin. Amin, amin, amin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.